Jesse John, asante sana, pamoja na fundi wetu Renatus Kamuntu. Kwa ujumla mechi ni ngumu, mechi kali ambayo inakinikizwa pia na mashabiki na hususan wa polisi ambao wamekuja kwa wingi. Timu zimecheza kwa nguvu mno mwanzo mwisho. Naweza kusema hakuna kipindi ndani ya dakika 45 ambapo mpira umeonekana kuzembea ama kwenda kwa kasi ndogo. Kwa ujumla naweza kusema mpira umecheza kwa tempo ya juu, kasi ya juu, mwanzo mwisho. Hakuna dead slow speed ama economy speed. Muda wote watu wanakimbia, wanabadilishana vyumba. Timu baada ya kufanya warm up takriban kama dakika ya 15 20 hivi, kwa hali ya hewa ya Moshi ambayo wenyeji wanasema ni joto, lakini kwa tuliotoka Dar es Salaam bado tunaweza kuona ni hali ya hewa rafiki mno, kwa maana kuna ubaridi ubaridi. Dakika 20 kila timu imewarm, akiwa anatangulia Tanzania Prison na baadaye akaingia Dar es Salaam Africans. Baada ya mechi kuanza, Tanzania Prisons ambaye ni mwenyeji amekwenda mara 9 kwenye penalty box ya Dar es Salaam Africans, wakati Yanga amekwenda mara 18, ni nusu yake mwendo, kwa maana ya safari ni nusu ya safari za Yanga. Mipira iliyopigwa golini on target, Polisi Tanzania amepiga mipira miwili on target, kwa maana imekwenda kudana na goalkeeper, na mipira mitano off target. Dar es Salaam Africans wamepiga miwili pia, mipira miwili on target, moja ukiwa unadakwa na goalkeeper ukiwa umeweka kwenye frame, na mpira mmoja ambao ni kamba ama bao uliofungwa na Tariq Saif. Mipira iliyopigwa off target kwa Yanga ni mipira mitatu. Magoli yaliyokosa kosa ndani ya penalty box, Tanzania Prison 1, Yanga 1. Nje ya penalty box hakukuwa na fursa hiyo. Mipira iliyotokana na mashambulizi ya pembeni, side movement ama side drive, upande wa Tanzania Prison kushoto mipira miwili pamoja na kulia mipira miwili. Kwa upande wa Dar es Salaam Africans kushoto mipira miwili na upande wa kulia ni mipira 7 ambayo mingi imetoka kwa fullback wa kulia Juma Abdul Mjamani akitembea vizuri na kiungo mshambuliaji kutoka pembeni, huyu ni Nchimbi ambaye ameonekana kurudi kwenye fomu. Kikumbuka mchezo uliopita akuwepo kutokana na kutumikia adhabu ya kadi tatu. Kadi ni 1 kwa upande wa Tanzania Prisons na ni 0 kwa upande wa Yanga. Fouls tayari nishasema ndani ya penalty box timu zote hakuna, nje ya penalty box ni 9 kwa 9, kwa maana kati ya box na box. Offside 1-1 kwa timu zote mbili. Bao ni 1 dakika 40 likifungwa na Tariq Saif. Kwa upande wa kona, Tanzania Prison kona 1 upande wa mashariki na Dar es Salaam Africans kona 3 upande wa magharibi. Na hii ni kwamba aidha fullback ya kushoto ya Tanzania Prisons imekuwa inapitika kirahisi kutokana na muunganiko mzuri wa upande wa kulia wa Yanga, ama ni kwa sababu upande wa kulia wa Yanga unaonekana kuwa effective functional flank, kwa maana wanaunganika vizuri, mipira ikiwa haipotei sana, na wakiunganishwa na kiungo mchezeshaji Haruna Hakizimana Niyonzima. Kwa viashiria vya kiutendaji ndani ya kiwanja, Tanzania Prisons wanaonekana kuwa vizuri kwa maana ya physical fitness, wao vizuri, wanakimbia, wana nguvu, lakini pia wana uwezo wa kutumia vima vyao virefu, wengi ambao ni wachezaji eneo la katikati, eneo la ulinzi, pamoja na baadhi yao eneo la kushambulia. Wana goalkeeper mzuri, active goalkeeper akiwa anatekeleza vizuri majukumu yake mengi, lakini yale ya msingi akiwa anafanya barabara, kuelekeza timu ama kutoa maelekezo, saving, lakini pia akijaribu kusambaza na kutawanya mipira sawa.
Mwalimu Kashasha, unawakumbuka sana Prisons wewe?
Hatari sana ile mechi ilikuwa hatari, ikiongozwa na Jumanne Elfadhili na wenzake akina Chona na wengineo. Na leo Yanga baada ya kutoka sare na Tanzania Prisons wanakuja hapo wakiyakumbuka yote hayo. Naendelea na viashiria vya kitendaji, key performance indicators. Kwa upande wa Tanzania Prisons nilikuwa namzungumzia goalkeeper ambaye ni mzuri, anafanya kazi nzuri. Lile goal au bao lilofungwa limekuja kwa sababu ya miscommunication, mawasiliano kati ya walinzi wake na yeye mwenyewe, baada ya kufikiria kwamba ule mpira Tariq Saif asingeupata, lakini kutokana na usanifu ama ubunifu architecture Bernard Morrison ambaye kama aliufreeze ule mpira, aliua kama vile anataka kuzima, alafu akaubetua akiwa anamtafuta Tariq Saif aliyekuwa amesimama mbele ya goli, lakini katikati ya walinzi, na hakutaka kufanya kitu kingine, akauflick ukenda mwenyewe kambani. Lakini kwa ni bao la juhudi kubwa kutokana na kazi nzuri inayofanywa na idara ya katikati ya ulinzi ya Tanzania Prisons, kwa maana idara ya viungo pamoja na walinzi wao. Lakini bahati mbaya midfield ya Tanzania Prisons mpaka dakika hii imeshindwa kupata mbinu mbadala namna ya ku outsmart, namna ya kudictate eneo la katikati ambalo linashikiliwa Na kapitano au rekapitano Papy Kabamba Tshishimbi akisaidiana na Mapinduzi Balama pamoja na Haruna Niyonzima, pembeni akitokea Nchimbi na pembeni kwingine kushoto akitokea Bernard Morrison. Lakini kwa ujumla wanacheza vizuri. Tatizo ni kwamba mipira inayokwenda mbele kwa haraka haraka inakuwa ni michache sana sana, wanaanzisha mipira mingi kama inatokea foul neno katikati, ndio unaweza kuona Tanzania Prisons wanasogea. Lakini tukubali kwamba ulinzi wa Yanga umekuwa ni tatizo pia kwenye mipira mirefu ambayo wanapiga Tanzania Prisons kwenda mbele, kwa maana kujaribu kushambulia. Kwa hiyo inasababisha ushambuliaji ama eneo la ushambuliaji, plani ya kushambulia Tanzania Prisons kidogo isionekane kuwa makini sana, kwa sababu ya mipira inayokwenda mingi inakuwa ni ya juu, sio rafiki, ukizingatia backline ya Yanga ina wachezaji mahiri wanaoweza kupiga vichwa, hasa eneo la katikati, Lamine Moro pamoja na wenzio Kelvin Yondani Cotton, lakini pembeni akiwepo mlinzi wa kushoto pamoja na kulia akiwepo Juma Abdi Nyamani ambao wameonekana kutulia na kupiga vichwa licha ya kwamba ni wafupi. Kwa upande wa Yanga, vitu vinavyojitokeza ni uwezo mzuri wa mstari wa nyuma ambao unajaribu kutawanya mipira na wakitumia mipira mirefu kutokana na kiwanja kutokuwa rafiki kwa mipira mingi ya chini ama ya kutambaa. Kwa hiyo wanapiga long balls kama mpango mbadala, mpango mkakati wa kwenda haraka kwenye goli la wapinzani wao ambao ni Tanzania Prison. Midfield iko coordinated vizuri kama nilivyosema, wanacheza kwa ushirikiano, wanacheza kwa kubadilishana nafasi, wanajituma, lakini kuna wakati wanajaribu kutulia na mipira kuiweka chini ili waende kwenye eneo la mwisho wakiwa wanamtafuta Mapinduzi Balama ambaye anakuwa mwepesi kusogea eneo la juu kujaribu kupokea mipira, pamoja na Tariq Seif ambaye muda mwingi unamuona amesimama mbele ya goli ama katikati ya walinzi akijaribu kuwafanya wasipande mara kwa mara. Lakini pia kuna jambo jema ambalo nimeliona kwa timu zote mbili, kutokana na uwanja kutokuwa rafiki sana kupiga ground football ama grass cutter passes muda mwingi. Kwa hiyo timu zote mbili zimekuja na plan B ya kucheza long balls kama mpango ama mfumo wa kufika haraka golini na kushambulia, japo kuna shida zake, kwa sababu ni mipira ambayo inahitaji wachezaji wazuri warefu ambao nataka kusha ni mipira wakaigeuza ikawa ni mipira ya chini. Lakini kwa ujumla timu zote mbili zimekuja na plani hiyo, kwa maana Yanga nafikiri wameustadi uwanja baada ya kuja kufanyia mazoezi jana, kwa hiyo wamejua mbinu pekee hapa chini ya benchi lao la ufundi ni kucheza counter play ama quick play, iwe ni rahisi kusogea haraka, kwa sababu pasi za chini nyingi zinakuwa sio rafiki mno. Lakini kwa upande mwingine, constant pressure, Dar es Salaam Africans wamecheza muda mwingi kwa kasi ile ile, wakiwalazimisha Polisi Tanzania kubaki kwenye eneo lao, na mwisho wa siku matokeo yake ni hilo bao lililofungwa kwa dakika ya 40 na kitu, kwa sababu kulikuwa na pressure kubwa ambayo imepelekea Tanzania Prisons washindwe kujipanga, wafanye makosa kidogo ya ulinzi, licha ya kwamba wako vizuri, wako stable, wako steady, lakini wameshindwa kufanya hivyo katika eneo la mwisho baada ya kuwa na pressure ama shinikizo la muda mrefu. Lakini kingine cha mwisho kwa Yanga ni wazuri hewani, kama nilivyosema, wana mstari wa nyuma ambao unapiga vichwa au ruhusu mipira hewani kupita, ambayo inakuwa ni kazi nyepesi kujaribu kufikiria kwamba wanaweza wakablock ile mipira au wakaicheza wakiwa wa haraka au kwa haraka kabla washambuliaji wa Tanzania Police hawajafikia. Lakini kwa ujumla ni mechi ngumu, mechi kubwa, mechi ambayo ilikuwa inaonekana kuwa na kasi mwanzo mwisho, lakini lazima tukubali kwamba mwamuzi wa leo amechezesha vizuri mwanzo mwisho, amejitahidi kufanya kazi yake vizuri pasipokuwa na malalamisho mengi, pasipokuwa na makosa mengi. Unamuona muda wote yuko kwenye eneo la tukio akipiga filimbi tayari inakwenda sambamba na ishara ama signal kuonyesha mpira unaelekea wapi na aina ya kosa lililotokea ni lipi na ili mpira unaelekea wapi, na hivyo kuwafanya wachezaji waende kwenye eneo la tukio na kujipanga. Lakini pia lazima tuwasifu wasaidizi wake line 1 na line 2 wanaonekana kumpa ushirikiano mzuri ili kwamba kupunguza makosa madogo madogo katika kutafsiri swala zima la sheria 17 za mpira wa miguu. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Asante sana Mwalimu Kashasha kwa uchambuzi wako. Mashabiki wanasema Mwalimu Kashasha vipi bwana? Mbona Prisons imekaa kichwani sana? Prisons ya kina Jumane Alfadhili. Mpira aliopiga juzi ile alikuwa ni shughuli pevu, kwa hiyo bado wako kichwani mwake hawajaondoka.
Unajua Jesse John, hawa na wale ni jamii moja, wote ni vikosi vya majeshi.
Wote wa jeshi.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta na msemo baadaye, lakini yote kwa yote tunazungumzia mpira. Jesse John, asante kwa kunishaisha.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Momboka Omari Momboka anafuatilia pambano ile akiwa Lindi akitakia ushindi Polisi Tanzania katika mchezo wa leo. Rama huyu Rama anafuatilia kwa makini pambano ile wa Operation Kambarage. Anafuatilia kwa makini akitakia Yanga ushindi katika mchezo huu wa leo. Mwingine ni Kipukuswa akiwa kule maeneo Ya Mbondole anatakia ushindi timu ya Polisi Tanzania katika mchezo huu wa leo. Haya, Mwando wa Mwando Morogoro kule anataka Polisi ushindi katika mchezo huu wa leo. Haya, anasema game haina mwenyewe hiyo bado.